Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, wazalendo, songa mbele, songa mbele, FARDC, songa mbele, songa mbele, chipukizi, songa mbele, songa mbele, wazalendo, songa mbele, songa mbele, FARDC, songa mbele, songa mbele, FARDC, songa mbele, songa mbele, jeshi la Ibu, songa mbele, songa mbele, jeshi la Ibu, songa mbele, songa mbele, Serpanare, songa mbele. Encore à droite, droite, un, deux, demi-tour, à gauche, gauche, à droite, droite, à gauche, gauche, à droite, droite, marche arrière, marche arrière, marche arrière, avance, avance, à retirer, un, position, un, deux. Karibu tena ndani ya media Goma TV kwa muda wetu wa habari huyu wa jioni wa leo. Tunaendelea kuwatangazia habari zetu mara kwa mara, na kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi ndani ya habari zetu ya leo, endelea kuungana na sisi leo. Tuna mengi ya kuwatangazia na tuna mengi ya kuwajuza na kuwapasha katika muda huyu wa jioni wa leo. Mashabiki mahali popote muko, Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi, na mwendelea kuungana na sisi mara kwa mara kupitia media Goma TV na kupitia media Bukavu TV. Kwa sasa tunawashukuru zaidi mashabiki mahali popote muko nyinyi wote, atukaa je remercie, na Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi, na msisahau wenyewe kubonyeza alama nyekundu. Kila mara ukiwa unanisikiliza kupitia media Goma TV utajua mengi zaidi na utaelewa kila kitu kinavyoendeleka katika upande wote wa Jamhuri Mashariki ndani ya Kongo. Na kwa sasa mandugu zetu wote kutokea upande wa nje madiaspora, tunawakaribisha kupitia media Goma TV na kupitia media Bukavu TV. Ukiwa unatusikiliza katika pande zote mbili itakuwa ni ya muhimu zaidi, lakini tunawakaribisha mara ya pili ndani ya media Goma TV. Kwa sasa tunashukuru wale wameshajiunga na media Goma TV. Kwa sasa tumeelekea 3,000, karibu 4,000 ya watu kwa wiki mbili kwa sasa. Atukaa nawashukuru zaidi mashabiki wa media Goma TV na mashabiki wa Bukavu TV, mwendelea kuungana na sisi mara kwa mara. Leo tuna mengi ya kuongea. Kabla niongea, acha nishukuru kwanza mashabiki zangu wa DRC Congo. Oh, mandugu zangu kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kusini na sehemu zingine tofauti, nyinyi wote nawashukuru na Mwenyezi Mungu awe pamoja kuwa pamoja na mimi kuanza kwa sasa na gisi tumeendelea vizuri zaidi, kwa sababu watu wanaendelea kujipushe, watu wanaendelea kuendelea kusubscribe na Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Hacha niwapeleke mara moja ndani ya kurasa zetu za habari za leo. Tuna mengi ya kuwatangazia kupitia uwanja ya mapigano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Katika sehemu ya Kongo mambo imebadilika mara kwa mara katika seta ya Rubaya. Rubaya kwa sasa na eneo ya Kibabi kwa sasa na sehemu inayoitwa Kasake na kuelekea katika eneo ya Kiruningi na seta ya milima huko Ngungu, mapambano imeendelea kuwaka moto zaidi. Kwa sasa jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC kwa sasa wanaendelea kudhibitisha kabisa, wanaendelea kupambana na waasi wa M23 mpaka kwa sasa mapigano yameendelea huko, ni hatua moja mbaya zaidi, lakini wale wenyewe wanapita changamoto zaidi ni raia population kutokea ndani ya Kibabi, Runingi na eneo ya Runungu na sehemu ya Ngungu na upande ulayani ya Kasake, Kasenyi na kuelekea mara moja huko eneo ya Chugi na kuelekea mara moja ndani ya kupanda huko Leani santre ya Rubaya. Raia kutokea seta hili mpaka kwa sasa wana wasi wasi zaidi kupitia mgogo wa risasi huyu ama kupitia mkombo wa risasi huyu unaendelea kutokeleza ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mpaka kwa sasa raia kutokea Kasake wote wamekimbilia katika eneo ya Ngungu, lakini katika eneo ya Ngungu nako mashambulizi yameendelea kuwaka moto. Inatokea kwa sababu gani? Watu wengi wanajiuliza kwa sababu gani vita tena imeamuka upande wa Masisi, hatua mapambano ilikuwa katika upande wa Uvira. Kumbuka niliueleza mara kwa mara jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanatumia kitu inaitwa strategie de combat.
Wanatumia strategy ile yenyewe mpaka waasi wa M23 kwa leo wamechanganyikiwa kiakili, kwa sababu wanaendelea kutupiwa makombora, kupigwa makombora, hata kama ndio waasi nao wanatumia mbingu zote za kusimamisha vita hili, lakini FARDC inaendelea kukabiliana na waasi moja kwa moja katika vijiji tofauti ulayani huko ndani ya sekta ya huko Masisi. Masisi kwa sasa ndani ya centre ville ya Masisi ndio kumeonekana usalama mdogo zaidi. Usalama unaendelea kuwa katika eneo hii. Kumbuka wanajeshi wa M23 wangali na jere katika eneo ya uko Masisi mpaka seta la kuelekea Maramo inayoitwa Kanyaruchinya na katika sehemu zingine tayari wanajeshi wa M23 wanaendelea kumiliki katika vijiji, lakini vijiji vikubwa zaidi vya eneo ya Nord Kivu upande wa Masisi vimesha kukombolewa na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kama unavyonisikiliza kupitia Break News, nimekuletea katika muda wetu wa jioni wa leo. Hii tunaita Break News. Kwa sasa mimi nakupasha habari kukuambia tayari FARDC imeamuka moto zaidi na kukabiliana na wahasi moja kwa moja na kuwatandika vibaya zaidi, mpaka wahasi kwa sasa wameanza kuomba usaidizi, mpaka kwa leo usaidizi inaanza kukosa. Kumbuka serikali ya Rwanda kwa sasa ilipewa masharti kuondoka katika muji wa Kongo mpaka waasi kwa sasa wanajeshi wale walikuwa kumbuka msaada walikuwa kipata mara kwa mara ilikuwa ni wanajeshi wa Rwanda kuelekea katika nchini Kongo kwa kupeana msaada, lakini kwa sasa kumbuka serikali ya Rwanda ilipewa masharti na Amerika kuondoa wanajeshi wao kwa haraka zaidi katika ndani ya nchini Kongo kupeana sapoti ndani ya jeshi la M23, na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ilipewa masharti kuondoa jeshi la FDLR wako katika nchini Kongo wanajiunga na jeshi la serikali la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wao wanatoka katika chama na hili wote wawakabidhi serikali ya Rwanda hili. Kumbuka hawa ni wale walifanya genocide katika nchini Rwanda. Kwa sasa hili nalo ndio masharti ilipewa Kongo na Rwanda ikapewa masharti. Ndio maana sasa FARDC nayo imeprofite hizo occasion, kwa sababu mambo ilikuwa ni kila mara waasi wanapewa maraforo, wanapewa mara kwa mara vyombo, yani unajiuliza waasi wanakuwa na nguvu ingine mingi zaidi. Mara moja unasikia FARDC imesha kupana, imesha kushika eneo fulani, mara moja unaona vikosi vya waasi tena vinarejea. Unajiuliza hao watu wanatokea upande gani? Unajiuliza maswali mingi, hao watu wanatokea upande gani? Hatua serikali yani imepambana kweli, tena wanakuja wanaondoa katika sekta hizi mara moja. Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hao mara moja wanakatika nguvu, wanarejea nyuma tena kidogo, lakini wameamuka tena zaidi katika ulayani Masisi, Walikale, eneo ya Minjenje, eneo ya Pinga, eneo ya Kipesi na katika eneo ya Bukununu tena huko tena. Kwa sasa mchana wa leo tena mashambulizi yamewaka katika sekta hili, na katika mashambulizi haya ni kuhusu wanajeshi. Kumbuka ni wanajeshi wa M23 pamoja na jeshi la FARDC wanaokabiliana katika ulayani huko ndani ya Minjenje. Kumbuka wahasi wa M23 wanataka kukomboa ama lengo lao ni kuchukua ndani ya teritwari ya Walikale, na kwa sasa na katika uwanja wa ndege katika seta huko Pinga, kama gisi kila mara nikiwaelezea, mnajua taarifa hili nikiendelea kuwapasha. Jana tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka wa 2026 katika eneo ya uko ndani ya Mwenga ndani ya Itombwe, mapambano ilikuwa imeendelea kuwaka moto kati la jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na waasi wa M23 na Twirwaneho walikabiliana huko, ni upande wa Sud Kivu, walikabiliana kwa sababu wanajeshi wa Twirwaneho na M23 kwa siku hizi wanaanza enda kununua chakula katika ulayani huko seta ya huko ndani ya Mwenga mara moja, na katika vijiji tofauti kutafuta chakula wapeleke katika porini huko ndani sehemu wanaendelea kumiliki. La mara moja serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na FARDC, wanajeshi wa wazalendo na jeshi la Burundi walikabiliana nao moja kwa moja mpaka wengi walikimbia na wengine wameshikwa mamateka mpaka wengine walifariki. Na katika habari kutokea upande la jeshi la M23.
Hawajapeana ripoti yoyote, ama katika serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hawajapeana ripoti yoyote kuhusu wanani wangapi walishikwa na wangapi, kwa sababu haya tumeyapata kupitia raia population katika maeneo yenye uwanja ya mapambano. Kumbuka, kama unataka kujua habari yenye uhakika, kama unataka kujua habari yenye uhakika, usitegemee habari inayotoka katika serikali, kwa sababu serikali haitangazi habari yoyote yenye ukweli. Serikali yote iwe upande la jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, iwe upande la jeshi la waasi wa M23, hakuna yote anayopeana habari ya ukweli. Wote wanapeana habari zenye uongo kabisa mtupu, kwa sababu kila mtu anategemea ngambo zake, kila mtu anasema ngambo yake ndio wema, lakini watu wanaojua habari ya ukweli ni raia population wako katika eneo mapigano alikuwa seta hili, kwa sababu raia population wanaona yote yanayopitikana katika vijiji, na wengi wanapeana msaada wa kubeba mamaiti, wanapeana msaada wa kubeba wale wa mablesse kuwapeleka watu ile maspansele zile tuma hospitali tudogo twa vijiji, kwa sababu wote wanaona mengi zaidi kuliko wanajeshi hawezi kuja kuongea. Lakini kupitia media Goma TV niliwaambia tutaendelea kuwachambulia habari ya ukweli, tunawaletea mara kwa mara, na kama unataka kujua habari zenye uhakika, endelea kutufuatilia ndani ya media Goma TV na ndani ya media Bukavu TV. Ni sisi wenyewe tunaletea habari yenye uhakika kila mara ndani ya seta, ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa sasa tunawaambia, kwa sasa ndani ya Kinshasa kwa sasa inaendelea kujiandaa ama maopoza wanaendelea kujiandaa kuhusu mambo ya constitution tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Mwaka huyu watakuwa na renyo ama watakuwa na maandamano ndani ya Kinshasa mara moja. Walisema inabidi wafike mara moja ndani ya seta ya rais, ndani ya seta ya Rais Felix Tshisekedi mahali anapoishi hapo Ikulu, ili wakuje kuonesha kwa sababu ya constitution isibadilishwe. Lakini kumbuka, raia population wale maviktimu ndio wanaendelea kupoteza maisha katika mambo hizi za kisi mambo ya siasa, kwa sababu kumbuka, iwe upande ya mwenye iko kwenye kiti, yeye anatengeneza kwa kuweka kwa maisha yake iwe bora zaidi. Hata mwenyewe atakuja kuingia Felix Tshisekedi akitoka, mwenye ataingia na yeye atafanya kwa sababu ya kusaidia familia yake. Wewe hata kusaidia yoyote, kwa sababu wale wameanza kwa sasa, hakuna chochote wanatengeneza. Kongo umeona kwa sasa mahospitali hakuna. Kongo yote mzima hakuna mahali hospitali nzuri. Kwanza eneo ya vijiji, wamama wanazaa barabarani, hakuna miradi la kutengeneza barabara, hakuna miradi lenye kutengeneza barabara. Wale magavana wote wameteuliwa, wale magavana wote wamewekwa kwenye viti hapo, wanaandalia raia population kueleza watatengeneza kila chochote, mahospitali, vituo vya afya, kutengeneza sehemu barabarani, kwenye gari inaweza kupita basi. Kongo unajua kuna chakula nyingi zaidi, lakini sehemu za barabara za kuleta chakula kwenye barabara, gari zenye kutembeleza kutoka katika mashamba kama manchi mengine. Mkiangalia manchi mengine, magari zimeingia katika vijiji kwenda kutafuta chakula kuleta katika mjini, lakini utakuta Kongo hakuna barabara zinaelekea mjini, zinaelekea vijiji kwa kufanya usafiraji wa chakula barabarani. Kwa sababu gani? Unakuta raia population anabeba chakula kwenye mgongo wake. Hakuna tatizo kama hili. Tatizo niliueleza, nchi lolote lililokoloniziwa na Wafaransa, hilo nchi lina tatizo mno zaidi, kwa sababu Wafaransa ni watu walikolonizi manchi vibaya zaidi. Ndio maana unajipata nchi lote lililokoloniziwa na Wafaransa, mambo ya kusonga mbele hakuna. Mambo ya Ufaransa hakuna, kwa sababu Wafaransa wanataka kila mara tuwe ndani ya tukuwe tunakoloniziwa kila mara, na ukoloniziwa tunakoloniziwa katika akili na uchumi na kusipojielewa na kusipojitambua. Ni lini tutamaliza utumwa huyu ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo? Kwa sababu kila mara Wafaransa wanatukolonizia, na ndio maana unajipata kila kenye wanazungumza tunafanya mara moja. Ndio maana unajipata vijiji vyote, ukiangalia dunia mzima, hata East Africa Community, nchi la Kongo ndio la kwanza lenye ukosefu, na Kongo haikosi yoyote. Chakula nzuri hiko ndani ya Kongo, usafiraji mabarabara hakuna.
Sasa wale wa viongozi wamewekwa hapo wote ni wapora, wale wote ni wale wanatengeneza maisha yao ya kesho tu ya kula tu na familia yao. Akitolewa kwenye kiti anaenda ishi kama nchi yake ulayani huko. Wengine nyinyi Wakongomani mnakaa hapa mnapiga Papa Kalembe, Papa Kalembe, utachaguliwa. Bumbafu wewe, unasema Papa Kalembe kesho anatajirisha familia yake, wewe maisha yako yanaendelea kuwa bora. Ndio maana Wakongomani mjipambanie na murejeshe amani ndani ya nchi la Kongo. Kama unavyonisikiliza kupitia media Goma TV, usifikirie utapata media nyingine yenyewe itaweza kuwapasha habari yenye uhakika kwenye lugha ya Kiswahili ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kwa sababu sisi tunaleta habari zenye ziko kwa street, habari kati ya upande la jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo likifanya vema, tutatangaza habari zao vema, wakifanya mabaya tutatangaza mabaya yao. Waasi wa M23 wakifanya mabaya tutatangaza mabaya zao, wakifanya mazuri tunafanya mazuri yao. Mazuri wamefanya, Goma imekuwa kabisa example, Goma imetengenezwa, maeneo wamechukua kabisa, wametengeneza. Hata kama wanakolonize, wanatesa raia population, hiyo nayo ndio shida hiyo nayo M23 inafanya ya kukolonize population, kuambia kama uende kwenye salongo unapigwa viboko, unapigwa masasi. Ah, hiyo nayo ni makosa kwa M23, lakini mambo mengine ya mambo insecurity nini, hiyo wamefanya kabisa, la kutengeneza usafi imeingia kabisa. Kongo inaanza kuangara zaidi. Goma, ukiangalia Goma gisi yupo Bukavu ama na katika eneo zote wanazingira ziko usafi, lakini nao ile mambo ya kuintimidate watu, s'il vous plaît, M23 hiyo nayo mumekosea my friend, hiyo nayo mnaharibu. Mulisema nyinyi ni wakombozi, mulisema nyinyi mnakuja kutengeneza, lakini kuhusu gisi mnaendelea kukandamiza raia population, hapo ndio na nyinyi mnakosea. Acha tuambie ukweli na ubaya tuambie, tunawaambia ukweli wenyu mazuri na ubaya wenyu tunawaambia, kwa sababu hakuna raha hata kama tayari unatengeneza nchi, lakini raia population mnawakolonize. S'il vous plaît, hiyo hai make sense hata siku moja. Ndio maana ukiwa unanisikiliza kupitia media, sisi hatuna mahali popote tunategea sehemu tunaambia, kwa sababu sisi ni wanahabari kupitia taifa mzima yoyote anaotusikiliza iwe raia kila yoyote, kwa sababu sisi ni watetaji, sisi ni wanyenyekezi, sisi ni wale tunatetea haki ya binadamu, sisi tunaongelea kuhusu haki ya raia population ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wale wanaopitia vita, wanaopitia tatizo, wa raia population wanaokufa katika Kongo bila hatia tunaongelea kupitia media Goma TV na kupitia media Bukavu, na kutakia heri njema na bye bye. Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi, bye.